Udhaifu wetu ulimpeleka Yesu msalabani. Dhambi yetu ilimpeleka Yesu msalabani. Lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Na kwa nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, anaishi kwa nguvu hiyo. Maana kwa jinsi ya mwili alikuwa ameshauawa. Sasa huo mwili wake unaishi leo kwa nguvu iliyomfufua kutoka kwa wafu. Na nguvu hiyo ndiyo itendayo kazi ndani yetu sisi tuaminio. Kama anavyosema kwenye Waefeso 1:19, hiyo nguvu iliyomfufua Yesu, nguvu ile ile kwa kiwango kile kile inafanya kazi ndani mwetu. Hiyo nguvu haitaacha madhaifu yoyote kwenye mwili wetu, kama anavyosema Paulo kwenye Warumi sura ya 8 na mstari wa 11. Ikiwa roho yule aliyemfufua Yesu anakaa ndani ya miili yenu, hataacha kuiwisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa maana Paulo yule yule anasema, maana uhai nilionao sasa katika mwili wangu ninao kwa njia ya imani katika huyo aliyekufa kwa ajili yangu. Mpendwa mtu wa Mungu, hebu amini Yesu aliye uhai wako, awe uhai wa tumbo lako la uzazi, awe uhai wa moyo wako, awe uhai wa masikio yako, awe uhai wa mwili wako wote, awe uhai wa mambo yanayokuhusu, ndoa yako, uchumi wako, masomo yako, huduma yako na chochote kingine. Kwa maana twaishi kwa nguvu ya Mungu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Tunaishi kwa nguvu ya Mungu. Si mimi niishie, bali Kristo yu hai ndani mwangu. Na kwa kuwa yeye yu hai, nami ni hai.